William JAHOME. Na Wakenya mimi nawaambia mimi niko one term na reasons. Yeah, tuko hapa Bunge la Mwananchi, Tena Ground, Embakasi West, Nairobi County. So Wakenya, nimeona kitu hapo ati registrar of political parties wanataka kuderegister Wiper Party. Wacha niwaambie kitu kimoja. Hii serikali wamekuwa na ufala, wanadhani Kenya ni yao. So viongozi wa UDA, UDA government, Broad Chieth, Gava Chieth, wanataka kuderegister Wiper Party. Na Wiper Party imekuwa hapo for so long. Government ya Uhuru Kenyatta, Wiper Party ilikuwa. Hakuna mwenye alisema ati Wiper Party is a local party, ati party ya kaunti tatu. Wakati Kalonzo alikuwa anasaidia Raila kazi, hakuna Mjaluo alikuwa anakuja kusema ati party ya Kalonzo Musyoka Wiper ni party ya kaunti tatu, kaunti tatu. Aje na tuko na MP hapa Embakasi South anaitwa Mawathe na ako hapa Nairobi, bado unaongea kuhusu kaunti tatu. So wacha nikwambie William Samoei Ruto, tumekusikiza vile umeongea Busia, ati wale ambao wanacheza na wewe utamalizana nao before lunch, unamalizana nao breakfast.
Kabla hawajakula lunch.
Nimekusikiza Busia vizuri, nilikuwa natega masikio. Wacha nikwambie William Samoei Ruto, siwezi kudanganya. Kenya is very fragile vile tunaongea, ni kama mayai na watu wanakusubiri wewe. Achana vile baba alikusaidia. Saa hii watu wanakusubiri. Wakati wa Gen Z tuko na information. Ulikuwa pale IC Moi Air Base, haukuwa unatoka, ulikuwa unaogopa Gen Zs. Umekaa hapo 2 weeks na Kenya Air Force One, hiyo ndege ilikuwa tu hapo, haikuwa naenda. Uliogopa mpaka ulitoka pale State House na tunnel chini mpaka Eastleigh Moi Air Base, tunajua. So usifikirie sisi pia ni waoga. Kama unataka kumaliza party ya Kalonzo Musyoka, maliza party zote, ubaki na hiyo UDA.
Iliisha kitambo.
Na kitu tunakuambia hapa Kenya sio ya Wakale. Hatuwezi tumia Wakale wachache kuharibu Kenya. Sisi tuko na wewe. 2027 ukijaribu kuiba kura, hakuna vita vile ulileta 207. 2027 unaenda nyumbani.
Tutam, tutam, tutam.
Na wakati unaenda nyumbani, Wakenya ndio wanakupeleka, sio hao viongozi unavutana nayo, sio hao viongozi, ni sisi ndio tunakupeleka nyumbani.
Sifuna aenda nyumbani. Martha Karua nyumbani. Kalonzo nyumbani.
Na ukileta shida utajua kuingia Nairobi hata kwako itakuwa shida.
Tuta.
Hata recruit mapolisi milioni 1, haijalishi, si tushaamua unaenda nyumbani. Uchukue party ya Kalonzo Musyoka, udiregister, unaenda nyumbani.
Masioka, Musyoka aende.
Uwe Kalonzo Musyoka, unaenda nyumbani. Uchukue hoteli ya Raphael Tuju, unaenda nyumbani.
Kalonzo ni nani? Ruto tutam.
Umalize biashara za watu zako ndio ziinuke, unaenda nyumbani. So William Samoei Ruto nakwambia, achana na Wiper party ya Kalonzo Musyoka. Hiyo party imekaa hapa Kenya muda mrefu. Wewe ndio sahii unatuambia hiyo party ni mbaya kwa sababu unaona hiyo coalition inatengenezwa na hiyo party inakuja na nguvu. So wacha nikuambie hiyo party wezani nayo. Ya pili, nimesikia wengine wanasema ati Martha Karua ndio walisaidia kuiba kura 2007. Kwani kuiba kura si ni siasa? Huyu William Samoei Ruto huyu
Na sasa wewe mbona unaambia Ruto asiibe?
Tutam, tutam, tutam.
Mbona wewe unaambia Ruto asiibe?
Tutam, tutam,
Ala.
ya
tutam.
Ruto aibe.
Ruto tutam.
Ruto pia aibe.
Ruto tutam. Ruto tutam.
Pia aibe. Hapo kwa Karua hapana.
Ruto pia ibe ingie Ruto
Hapana.
nyamazeni hapa.
tutam.
Hapana. Ruto pia aibe ingie tuta.
Kalonzo nyumbani.
So
Martha Karua nyumbani.
Lakini wewe iba.
wewe speaker, umejua time zangu zingine zinaenda. So unajua wengine wanaongea tu na wajui wanaongea nini.
Hakuna tutam.
Najua.
William Samoei Ruto 2013 alikataa the late Raila Amolo Odinga asikuwe president.
Wapi evidence?
2017 mpaka Uhuru Kenyatta Alisema yeye ameachana na hiyo kitu kung'ang'ania uongozi. Ruto karibu apige Uhuru Kenyatta kofi. Kwa nini anataka kumwachia baba Raila Amolo Odinga? Si Ruto alilazimisha mpaka wakarudi uchaguzi. So William Samoei Ruto alikataza Raila Amolo Odinga asikuwe president 2017, 2013, 2022, kila mtu aliona nini lifanyika. So msitudanganye ati William Samoei Ruto saa hii ameweka Oburu Odinga kwa mfuko, ameweka Wanga Gladys kwa mfuko, ameweka Junet kwa mfuko, ameweka pia Wandayi kwa mfuko, ameweka John Mbadi kwa mfuko.
Two term. Two term.
Hiyo ndo maana mnaimba two term. Unaimba two term na huko nyumbani saa hii William Samoei Ruto aseme ameachana na Oburu Odinga, hakuna kitu watu wamefaidika huko. William Samoei Ruto, kama unataka Wajaluo wa kusupport vile Wajaluo walikuwa na support Raila Amolo Odinga, peleka fish factory nyumbani huko Luo Nyanza, moja ikuwe Asembo, moja ikuwe Kisumu, moja ikuwe Homa Bay, alafu peleke uende urenovate Sony Sugar Company ifanye kazi au
Umesahau Migori.
Unakotieno pia.
macartels. Mbona mnaiba tu term na sahii nawapatia idea?
Two term, two term, two term, two term.
Alafu Sony Sugar Company ikuwe renovated, ama cartels wananunua sukari kutoka nje kuleta hapa Kenya, wakatwe miguu, hao ndio wapigwe risasi, sio wale vijana wanaenda maandamano. Au macartels ndio wapigwe risasi. Mbona wanaleta sukari na wakulima wa miwa sahii hakuna kitu wanapata? Macartels wako hapo katikati, wanaenda wanaleta sukari nje, wanaandika Sony Sugar Company hiyo karatasi, wanaandika Mumias, na Mumias ilianguka kitambo, na sahii sukari yake bado iko kwa supermarket. Tunashangaa kwani Mumias gani hii?
Stop.
Au macartels stock gani? Au macartels wapigwe
Tunakula stock.
Amekula stop.
risasi. So William Samoei Ruto, mimi nakwambia siwezi kudanganya.
Two term. Two term.
Wajaluo hawezi kusupport, hawawezi.
Wachana na Wajaluo bwana.
So hii kitu watu
Toa Wajaluo hapo.
Sema Wakenya.
wanasema
Toa Wajaluo kwa mdomo hapo.
Sema Wakenya.
eh? Siwezi toa Wajaluo kwa mdomo kwa sababu
Toa Wajaluo kwa
Sema Wakenya.
wanadanganywa na William Samoei Ruto.
Two term. Two term.
Wajaluo ndio wanadanganywa na alafu dakika ya mwisho hao ndio watanyongwa.
Hakuna mtu anakudanganya. Kenya mzima.
So siwezi toa Wajaluo kwa mdomo yangu kwa sababu hao ndio wanadanganywa.
Wewe ni mja.
Alafu baadaye hao ndio watakuwa analia vile Wakikuyu analia sahi. This time round tunataka
Tumezoea kulia.
Tunalia tulilia.
mwenye anataka tumpigie mtu kura.
Tumezoea kulia bwana. Kulia is part and parcel of our life after election.
So ni nyamaze mwanzo, si ndio?
Eh.
Endeleeni basi, nimenyamaza.
Haya, endelea, endelea.
Mpigie makofi.
Endeleeni.
Mpe muda, mpe muda malize.
So tunataka sahi, Wajaluo wameteseka muda mrefu.
One minute, one minute.
Mwenye anataka Wajaluo ampigie kura. Hizo kampuni zote tunataka Luo Nyanza, mpaka za viazi tamu zikuwe Luo Nyanza. Sweet potato industry ikuwe huko. Usikuje anutataka Wajaluo wakupigie kura na wale viongozi wa ODM ndio nawapatia pesa. Raundi hii hakuna Mjaluo mjinga. Wajaluo lazima wafanyiwe kitu ndio wakupigie kura. So wale ambao wanasema sijui Martha Karua aliiba kura, aliiba kura 207. We mambo ya 207 ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Eh? We unajuaje hata baba huyo hakuwa anataka uongozi? So this time round hatutaki ufala.
10 minutes.
Hatutaki ufala hata kidogo.
30 seconds.
So this time round, Mr. Speaker sir, hao walikuwa wananipigia kelele.
Mm-mm.
So nakuambia William Samoei Ruto, usituletee kichwa sisi, usituletee kichwa.
Ongeza wana.
Ona vile wewe pia uko na nguvu, Wakenya wako na nguvu kushinda wewe. Na 2027 ukileta shida, Kenya sio Uganda, Kenya sio Tanzania. Jaribu uone 2027 na hatutacheka na wewe hata kidogo. Ile maandamano ya mwisho ndio ilikuonyesha dalili ya 2027. Police stations zilichomwa 29 police stations zilichomwa. So 207 ukileta shida, vijana watachoma police station Kenya mzima, nao mapolisi yao watakimbia.
Time mbaya.
So William Samoei Ruto, sisi hatuna haja na wewe, hujui kuongoza, hujui maendeleo hauna.
Wewe sio mtu wa uongozi, wewe ni goon.
Sema two term.
Wewe ni goon kabisa. Mimi namalizia nikisema William Samoei Ruto, fanya mambo zako, iba pesa vile unataka, lakini ikifika 2027 ujue kama una fare tunakupatia uende Sugoi direct.
Two term. Two term. Hivyo.
Asanteni sana.